Ni wakati njema twahitaji neno litokalo kwako. E Mungu wa ajabu, katupe neema tukapate kuisikiliza, kwa sababu unatenda jambo kupitia hizo nguvu za neno. Neno hili likatie mtu neema ya kutafuta uso na kuwa na kiu ya kuomba bila kukata tamaa. Kwa Yesu Kristo tunaomba kwa kuamini. Misingi ya somo letu la leo ni kuhusu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo, are you ready? Somo letu la leo, andika umuhimu wa maombi. Andika umuhimu wa maombi. Umeandika? Kama hujaandika njoo haraka nikuombe ili uandika haraka. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa maombi katika maisha ya Mkristo ndio huu. Maana maombi inamaanisha hivi, ni njia ya kuomba msaada kwa Mungu, na tena ni mawasiliano kati ya mwenye hitaji na Mungu. Hiyo ndio maana ya neno maombi upande wetu wa kiroho. Lakini tukifafanua neno maombi, ina tafsiri nyingi. Mtu anaomba msaada, mtu anaomba chakula, mtu anaomba mke, mtu anaomba mavazi, mtu anaomba marafiki wamsaidie. Lakini sasa tuna base kwa neno maombi katika maisha ya kiroho, ni njia ya kuwasiliana na Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Na inafaa mwende mbio wasomaji.
17 bila kukoma.
Msomaji, hatujakusikia.
Wathesalonike wa kwanza 5:17. Ombeni bila kukoma.
Ombeni bila Endelea.
kukoma. 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Endelea.
Msimzimishe roho.
Yes.
20. Msitweze unabii.
Achia tu hapo. Maandiko yanasema kwa kila jambo tuombe bila ukomo ama kukoma. Nini maana neno kukoma? Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenyu na zijulikane na Mungu. Wafilipi 4:6. Haja zako wakati unaomba ijulikane na Mungu mwenyewe.
Wafilipi 4:6.
Ndio.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Usijisumbue kwa neno lolote, iwe ni magonjwa, iwe ni kudaiwa rent, iwe ni school fees, iwe umelala njaa. Maandiko yameweka wazi ya kwamba musisumbukanie ama usijisumbue kwa neno lolote. Situation yoyote isikusumbue, ila kwa kila jambo ni kuomba na haja zako zitajulikana na Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Tuko pamoja? Haleluya. Maombi ni siri kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ni siri kubwa kabisa kwa maisha ya Mkristo, maombi. Watu wengi wanaomba lakini hawajui nguvu za Mungu katika maombi.
Wapendwa, kuna nguvu za Mungu katika maombi. Kama uombi kwa bidii, hautaona nguvu za Mungu zikitenda kazi katika maisha yako. Ulianza vizuri kwa kuomba, sasa hivi umelegea. Ndio naona maombi yako hayaendi, maana ulilegeza maombi. Mwenye anajua tu umuhimu wa maombi hata wacha kuomba, hata koma kuomba. Neno koma ni kustopisha maombi. Ombeni bila kukoma, bila kustopisha maombi. Yakobo 4:6 ndio tumesoma, na Wathesalonike wa kwanza 5:17. Hizo vitabu tumesoma mwanzoni. Wathesalonike wa kwanza 5:17 na Wafilipi 4:6. Unajua Filipi jirani ya Wafilipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu za Mungu zimefichwa ndani ya maombi, mpendwa. Nguvu za Mungu zimefichwa ndani ya maombi. Utataka Mungu atende kazi na utaki kuomba, nguvu za Mungu zitatendaje kazi katika maisha yako? Pigia Bwana Yesu makofi. Maombi sio desturi, sio mila, jinsi watu wanavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Maombi si urembo. Maombi sio chama. Ati siku fulani watanimwagia pesa, siku fulani watanimwagia maombi. Haleluya. Nisomee Yakobo 4:8.
Yakobo 4:8.
Maombi si maneno matupu. Maombi ni sehemu ya kukutana na muumba wako. Sema kukutana na muumba wako. Mwenye hapendi maombi hapendi kukutana na Mungu wake. Ukweli ndio huo. Hata kama inauma, hata kama ni chungu, wewe meza tu.
Yakobo 4:8.
Ndio.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Sikia, utakaribiaje Mungu? Utamkaribia kwa maombi. Rudia vizuri kwa sauti, msomaji.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Piga Bwana Yesu makofi. Endelea.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Ndio. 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 Piga Bwana Yesu makofi. Utakaribiaje Mungu mtoto? Utakaribiaje Mungu kanisa? Nauliza swali tumelisomea sasa hivi. Utakaribiaje Mungu? Kwa njia ya huwezi karibia Mungu kwa kupiga nduru. Hiyo Mungu atasikia. Mungu anahitaji maombi, na maombi ni yale maneno yanatoka katika moyo wako, kilindini mwa moyo wako. Mimi siwezi jua nini unahitaji, nini nimekuleta kanisani. Moyo wako ndiye anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata tukimwona Bwana Yesu asubuhi na mapema, hiyo kitabu cha Marko 1:35, tuige mfano wa Yesu asubuhi na mapema kama hajaanza shughuli.
Marko 1:35.
Ndio.
Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Pigia Bwana Yesu makofi. Asubuhi na mapema kulipokucha sana, akaondoka akaenda mahali pasipo kuwako na watu, pasipokuwa na watu, Akaomba huko. Unaona desturi wa Yesu, asubuhi na mapema ameamka, anaenda sehemu watu hawako, anatulia katika maombi. Wewe ushatenga nafasi yako kweli ukaingia hata hapa. Leo tuko wengi, ushatafuta katikati ya wiki uingie peke yako, zungumze na Mungu. Tunaiga mfano mzuri kutoka kwa Mwokozi wetu. Asubuhi, rudia vizuri, Marko 1:35.
35.
Ndiyo,
Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
akaomba huko. Ndio unaona saa zingine naomba na nyinyi kwa pamoja, na kuna sometimes najitenga, natafuta nafasi yangu sasa nizungumuze na Mungu kabisa, anilinde, anizingire, anipiganie, aimarishe huduma yake. Wewe huwa unatenga, unangoja siku ya matangazo ya maombi kwa jumla ndio unakuja. Labda inaweza kaa mwaka mzima ukingoja matangazo. Jifunze kutafuta muda wako, utenge muda wako mapema kuzungumza na Muumba aliyekuumba. Haleluya, tuko pamoja wapendwa. Hiyo ndio maana ya umuhimu ya maombi. Nisome kwa kizungu hapo Mr. Edward. Marko 1:35.
Mark 1:35.
Ndio.
Very early the next morning, long before daylight, Jesus got up and left the house. He went out of the town to a lonely place where he prayed.
Pigia Bwana Yesu makofi. Umesikia kwamba aliamka mapema akaenda kucheka. Ha? Wewe badala uombe unaamka mapema kwenda kutafuta waganga, kwenda kutafuta mtoto hajalala usiku yote, ene tafute mtu asihoho anitolee mtoto hizi vitu. Sasa hauna faida ya kumtangaza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya asubuhi, ukikuja kanisani mapema, kila kitu asubuhi, hapo kuna siri. Maombi ya mapema asubuhi, Mungu ameandaa uwepo kila kitu. Anayetangulia kuingia anakutana na hiyo uwepo. Uona kuja late, tumeshaabudu tu, watu wameshajitakasa, hiyo mandhari yote watu wamebeba, wewe unatoka empty. Ndio maana tunajifunza kwa Mwokozi, asubuhi yake na mapema akatafuta mahali pasipo na watu na akaingia katika hali ya kuomba. Baraka za Mungu hupatikana asubuhi na mapema, maana kwa akili zako umeamua kumtanguliza Mungu katika maisha yako. Ndio naona vitu zangu nikifanya, nafanya mapema ili roadblock au delay delay isipatikane. That's why vitu zako nafanya kwa delay haviendi vizuri. Haleluya. Hey. Mungu ni mwaminifu mpendwa. Kama mtu ambaye anapenda kutafuta uso wa Bwana asubuhi, mwimbaji akaimba akasemaje? Neema yako fadhili zako kila asubuhi niamkapo, neema. Kimesema asubuhi uamkapo. Kuna mpendwa amegundua utamu ya hapa, sio mshirika hapa, asubuhi na mapema nampata hapa akanaomba serious. Wewe ndio kwako unajivuta na blanketi, umekula umeshiba, kufungua tu mdomo mpaka asubuhi kwenye blanketi. Kuna chai ilibaki na jamaa nalala akisema asubuhi itafika saa ngapi? Saa 12 kwa ile baridi nifike nizungumze na Mungu.
Inawezekana utoke hata Marachi ukuje saa 11 uombe 12 urudi ujiandae urudi ibada. Hiyo inakubalika. Wewe unaona ni hasara. Haleluya. Mimi nilikuwa natokanga Marachi kwa Onyango Mareba. Mguu nikikosa basi zetu ama na time basi ya first class ikikuja, mimi napanda fika kwa mama, naambia dereva slow down, naruka. Unaruka in style, uruki tu kienyeji, utauma lami. Naingia pale, naomba, nashtukia ni saa 4 day. Natoka hapo kama niko na afya ya moyo, afya ya nyama, afya ya mwili, yani niko chonjo, kila kitu kwa shwari. Lakini hutaki kuomba. Ni kupinduka tu kwa malazi kama samaki ya ngege yenye imewekwa ndani ya mafuta. Wanachoma side B, kisha hivyo wanaweka side A. Jifunze kujituma. Linus, hata kama unaishi hapa, amuka mapema, ingia, maana hakuna watu. Omba kweli kweli, urudi. Hiyo ndio baraka nimekubariki nayo leo. Utaona siri ya maombi. Haleluya. Nani anabarikiwa? Wewe kwako hapa ni mlango 10. Kama hujaingia job, rauka hapa. Na hiyo yote inawezekana kwa yule aliye na moyo wa kumpenda Mungu. Mr. Mike, hata zoezi unaamuka tu mapema, unanyorosha yako vizuri, unaenda shughuli. Mko wengi siwezi wataja. Mbona pasa nataja tu watatu? Hiyo ni mfano Mungu anatumia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani hilo neno limemchoma moyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Patilia saa zingine Bwana akikubariki hata hela, panda pikipiki kuja hapa mapema. Peleka risala mpaka na saa 4 saa 5 rudi nyumbani. Wakisema watu wakuje kesha, mtu anakuja saa 5 saa 6. Anayependa Mungu anaanza saa 12 maombi. Ametenga moyo wake siku hiyo kwa ajili ya Bwana. Mimi nilikuwa naraukanga hapo wakati ya kesi, mpaka wakaanza kuchukua huyu mtu kwake ni mundika na hapa napatikanaje? Huyu mtu ni mchawi, atujia anaingianga hapa saa ngapi? Na nikiingia nikiambia Bwana bomoa vitu viende hivi na vitaenda, hapo natoa sadaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaanza kukuwa mtu mdhaifu dhaifu, unaanza kuwa mtu legelege tu kwa maombi. Edward na Mwichula, sio kaunti nyingine, iko Busia. Na pikipiki yako hiyo mapema, chukua maombi asubuhi, rudi. Yule wa mabale ako hapa. Na hiyo Prado yako hiyo. Kwanza unaongea na wewe unachukua baraka asubuhi. Kuna siri hapo mpendwa. Mr. Uma, umepokea hiyo? Unapima vile wewe, hata kama mvua imeanza kunyesha, unataka kuondoka, unasikia te te te. Ambia mvua unyeshe, usiponyesha, hiyo ni kwa ajili ya Mungu, lakini mimi naenda mbele za Bwana. Kuna siri hapo mpendwa. Tunajifunza kwa huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Luka 5:16. Tunajifunza siri kwa Kristo huyu Yesu.
Luka 5:16.
Ndio.
Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba.
Akijiepusha ama akijiepua?
Akijiepua.
Ndio.
Lakini yeye alikuwa akijiepua mahali pasipokuwa na watu akaomba.
Inua hiyo maiki yako ni gani? Toka kuja hapa karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Soma haraka haraka msomaji. Ukiona mwingine inasumbua unachukua ushukani. Sasa hizi wingi ya mic mnakaa nayo ya nini?
Luka 5:16.
Hey.
Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na mtu na watu akaomba.
Si unaona hiyo secret? Hiyo ni ushahidi ya pili. Unaweza pata mtu anarauka tu mapema kwenda kupiga mshene mahali. Wacha nikuambieko tu. Hey. Wacha nikuambie, leo nimeona na macho yangu. Asubuhi na mapema, ni faida gani umepata? Mama kutoka Chapa, unabarikiwa. Amen. Asubuhi na mapema kwa nyumba yako, amuka, chapa maombi kweli kweli, tingiza, sambaratisha, alafu rudi unachungulia ile tamusi yako kama kuna masalio ya chai, kunywa bila wasiwasi. Lakini unapata mtu hapa asubuhi na mapema, ile ugali lilala ndiye anaamkia. Munichonge chonge hiyo ngumu ngumu na kisu, ukatekate polepole, alafu ulete na sauti. Mtu anashona kwanza, uwepo wa Mungu hakuna hapo. Wangapi wanapenda hiyo ya asubuhi, ugali ya asubuhi? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Ndio naona ukisha kule ugali kwenye ibada unalala tu kama ugali yenye lilala. Yaani unakaa tu mgumu tu, 50 bob, 60 bob kununua mkate hata unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ah, hiyo desturi ya kukula bukenyi tuachane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sema hiyo ishindwe. Hiyo wachia kuku na nguruwe watakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe pika vitu fresh. Umewasikia jinsi wanavyojitetea. Yaani wataki kuacha mlo. Hayo maombi ya siku na mapema ni ya muhimu mpendwa. Shetani anajua siri ya maombi ya asubuhi. Ndio naona anapambana na wewe usikumbuke usiombe. Shetani anajua siri ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa anapambana, anahakikisha watu hawaombi. Maana anajua siri ya maombi ya mapema ya asubuhi au maombi yoyote ile inamshusha hadhi yake chini, inamvua kofia, inavua kiburi chake. Piga Bwana Yesu makofi. Kwa kuwa mtu anayesali kwa kweli ako na nguvu ya Mungu. Anayesali kwa bidii ana nguvu za Mungu. Haleluya. Ana moto, nguvu za Mungu, ana moto wa kiroho, anachochea moto wa kiroho. Unapoomba kwa bidii, hiyo ni moto unawasha. Ukipata mtu amepagao, ukitoka pepo, ile nguvu zinafanya kazi. Haleluya. Lakini kuna mtu katika maisha ya Ukristo shida yako nayo, hata wakisema songeni mbele tuombe, yamekauka tu hapo. Kuna maombi ya kujiombea na kuna maombi songeni tuombe kwa jumla. Hiyo pia inaongezeka na ile yako inapata nguvu. Iko bwana mmoja, mtoto alipigwa na magonjwa kweli kweli. Sasa mke akamweleza, mke analijua, pigia pasta simu, pasta ombee mwanangu. Aliambia bibi usijaribu, maana alikuwa amejipiga kifua, anajua kuomba. Pasta kuna siku anaweza muweka hata mkono. Hiyo wiki vile aliongea tu ndio kiboko kilishika kwa hiyo nyumba. Jamaa aliomba yake yote, moto, power, chomeka wapi? Mpaka ile jiwe iliyodharauliwa. Bibi akatext SMS, pastor, mtoto ako hali mbaya, naambia Bwana kupigie, Bwana amekataa. Na mtoto ako hali mbaya. Niliambia neno moja, mambo ni sawa. Hapo hapo mtoto akabadilika akakuwa fiti. Pigia Bwana Yesu makofi.
Haleluya. Kwa hivyo wanaojua kuomba wako na siri za nguvu za Mungu wakiomba kwa haki na tena kwa bidii. Sio kila maombi itakupea nguvu za Mungu. Yale maombi ya haki, ya imani na ya bidii yatamtegua mahali Mungu wako na ateremshe ushindi na ateremshe majibu. Kama ni afya, atakupa afya. Mkristo ambaye anaomba Jumapili peke yake, huyu ako nyuma, hana faida katika ufalme wa mbinguni. Ndio naona Wathesalonike imetueleza vile kwamba 5:17, ombeni bila kukoma. Haleluya. Hey. Hii vitu tumengoja kuomba kama Wakatoliki, kama watu wa dini. Asubuhi naingia maombi, tupiga makofi, tunapiga, tutoe sadaka, tunatoa, tuende na amani, tunaenda. Hii haitakusaidia. Angalia wamama walejea wa Katoliki. Siku moja niliamka saa 11 nilikuja ibada huko. Nikuja maombi ndio niende kotini. Kutana na naona kitu nyeupe kutoka mbali. Nashindwa ni nini jamani? Nguruwe mweupe ama nini? Sasa kuna karibia pia nikasema kama ni kitu mbaya tutapambana sasa. Kufika ni mshosho. Amepigwa na kibweta, ameinama hivi na anatembea. Anaenda wapi? From Korinda to Mundika Parish. Anaenda maombi. Alafu vijana hapa timuvua ilinyesha matope. Sasa kama umeanza kulia na hujafikisha miaka 50, sasa ukifikisha miaka 50, fungua moyo wako, impende Mungu kupitia maombi. Ukiambia your brother or your sister, let's go to worship God, na akikataa, wewe chukua nafasi, changamka, chana hapo, ambie bye bye, mimi naenda, sababu unajua maana ya maombi, asije akasababisha pia ukaanza kuwa mzembe kama yeye. Haleluya. Yesu akaambia wanafunzi baada ya kuchukua wanafunzi kwenda Getsemani, Mathayo Mtakatifu Injili 26:41. Kuna jambo Yesu anarudia hapo akiambia mtume wake, mitume wake 12 hao.
Mathayo 26:41.
Ndio.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Kumbe Yesu pia akajulisha wanafunzi, kesheni, kesheni, msomaji.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Pigia Bwana Yesu makofi. Wakati unadumu katika maombi, nguvu za maombi zitakusaidia. Wakati majaribu yanakuja, yanakupata huko umezama katika maombi. Au kwitu sasa tu kama emergency. Jaribu ile inaingia, wewe bunduki yako iko tayari kupambana na majaribu. Unajua jaribu ikikupata tu kigafla na hujui kuomba, utachanganyikiwa. Utashindwa uanze aje. Haleluya. Ushaona kitu imekushtua tu kigafla na uko tayari. So neno maombi bila kukoma ni njia moja inatuweka standby, lolote linaweza tokea. Ni kama askari wa vita, kidole chake haitoki kwenye trigger, iko ready. Adui akichomoka shalima na kitambo alima shamsoma, huyu si adui, anarudisha bunduki yake katika sehemu inayotakikana. Lakini kama adui akitokea tu pap pap, sasa shetani ananyonga mtoto wako, wewe pia shetani, wewe fanya tu kazi yako, ukichoka uende. Mimi nimefunikwa na damu ya Yesu ya mdomo, atanyonga. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye aende.
Na hata ataenda atapiga hesabu sasa kukujia. Ombeni ili msije mkaingia katika majaribu. Mimi hizi majaribu zote zimenipata, nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi. Imenipata nikiwa kwa maombi, na wakati iliinuka ndio niliendelea kunoa silaha maombi kabisa. Mpendwa, hapana puuza maombi. Hata kama una jambo la kuombewa, jaza silaha yako ya maombi ijae. Kama silaha gala ya kwanza imejaa, apply gala ya pili, jaza maombi, jaza ya tatu, jaza ya nne. Shetani anaweza kuja na gala moja ya silaha na inapata huko na gala nyingi ya maombi. Kila gala imejaa. Ya gala ya kwanza kisha una apply ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, saba, nane mpaka 10. Haleluya. Si tunajua nimeomba sana, wacha nipumzikeko. Unaona Kiswahili ya bandia. Nipumzikeko. Unajua ukiomba sana, unajua shetani pia anakuhubiria. Ukiomba sana majaribu yanaongezeka. Kwa hivyo punguza maombi. Hizi advice ziko ama hakuna? Nani ashaambiwa hivyo? Atukiomba sana majaribu yanaongezeka. Hebu tuone mkono. Si nimesikia sauti hapa zipo. Kwa mnanifurahisha tu. Haleluya. Hao wanapenda kunifurahisha. Lakini washangaa kweli. Ukiomba sana ndio shetani pia anazidi kuleta silaha zake, na silaha zake haziwezi shinda imani ulio nayo. Ukitaka chakula kiive kama githeri, utapunguza kuni ama utaongeza kuni? Unaongeza kuni, nini ifanyike? Nini ifanyike? Hapana, kabla githeri ianze kuiva, nini inasababishwa na hiyo kuni? Basi tuchukue githeri tuweke kwenye sufuria, Alafu tuchukue meko na tuweke hapo kuni. Haya, sasa iva. Ndio kenye mnajaribu kunimaanishia hapa. Haleluya. Ili moto izidi kuwaka inahitaji nini? Inahitaji nini? Kuni ndio maombi. Inawasha ile moto ndani yako ya kuteketeza kazi ya shetani. Kama kuna mtu mchawi amezoea kukusalamia na mkono, siku akikusalamia alafu aenda shike miungu zake, siku anapata hasara 100. Anaweza kujiuliza, nilikutana na nani nikamsalamia? Ni ule ule ulikuwa unahangaisha. Sasa umara umekutana na moto. Haleluya. Maombi ya bidii ukiomba, hata kama kuna uchawi mahali wamefunga nyumba yako, watoto wako, na uwashe hiyo moto, hakika kule mambo inafanyika. Sio lazima sijui uende wachimbe, wavurute, wafungue, ati nanuka sana. Hey, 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 hey. Hiyo ulikuwa unakufa. Yaani jamaa anakufix tu na maneno matamu mpaka wewe pia unakubaliana na yeye. Na unaona tu ukora peupe. Haleluya. Na sio kila sauti ya paka ikilia ikizunguka nyumba yako ati hiyo ni jini. Wewe jini ushindwe. Pengine ni njaa. Pengine amefukuza kapanya kameingia kwa nyumba yako ndani, so kana kuongelesha fungua, adui ameingia hapa. Wewe jini na ushindwe kwa jina la Yesu. Ati vile niliongea tu hivi, pastor, vile nilikemea tu, hiyo paka ikatoka tara. Yaani nilikimbia mpaka ikasahau mguu. Hapana, sio kila sauti ikitoka ati ni ya giza. Yaani mpaka unajua hii maombi usipoichunga, hii neno la Mungu usipoichunga unaweza kuwa zuri. Usipoitumia vizuri unakuwa zuri.
Nani anajua zoli? Ndio naona mapasta wengi kuwachunguza vizuri na ibada zao, uzoli ndio mingi, maana wanatumia neno la Mungu vibaya. Angalia manabii wanatabiri watu, akili yao ni nzuri. Manabii tu wengi wanaotabiri watu, ukikaa tu chini umpime, uone ile uzonto ambayo ako nayo, hata ihesabiki. Huwezi nitabiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua wale walio na utabiri wa Mungu kamili. Haleluya. Bado wako akili punguani tu hapo. Akishamaliza kuombea na amebaki tu. Unajidai ndio nabii, umeendea Pastor James, atiangusha Pastor James. Wewe ndio huyo nabii gunia moja moto. Haleluya. Mathayo 26:41, Yesu akasema ombeni ili msije mkaingia katika majaribu. Kama uombi, roho ya usherati itakuangusha. Kama uombi, roho ya uwizi itakutawala. Kama uombi, roho za fitina zitakutawala. Kama uombi, roho za kujiua, kunywa sumu, kutaka kujinyonga itakuingia. Na hizo ndio baadhi ya majaribu. Kapaka anakuambia hii shida tunapitia, si kunywa tu sumu ufe kuliko kuishi. Hiyo ni majaribu. Ukigundua unaingia kwa maombi, we roho mchafu ya kujiua na ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Piga Bwana Yesu makofi. Usipoomba yatakupata. Usipoweka bidii kwa maombi uta backslide. Uanze kusema Pastor James siku hizi hana nguvu, na wewe ndio umekuwa mzigo kwa kanisa. Haleluya. Ambia jirani yako maombi yana faida. Maombi yanaguza Mungu. Maombi yanateketeza kazi ya shetani. Unataka niseme alafu nijisemee? Na mimi nakupa mtihani. Inaonekana kwa shule ulikuwa unasumbua mwalimu akikwambia A B C D, wewe umesikia ati A E I O U. Hapo nakula viboko ya mapera kweli kweli. Haleluya. Siri ya maombi ipo. Siri ya maombi imebeba nguvu za Mungu. Ndio naona Yesu kila saa anaingia kuomba, akiteremuka uwepo inafanya tu kazi. Viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wenye ukoma wanatakasika, waliofungwa miaka mingi wanafunguliwa, kwa sababu Yesu anajua siri iliyopo katika nguvu ya maombi. Unataka Mungu atende katika familia yako na hutaki kuomba. Ndio naona wachungaji wengi hawataki kuomba, wamenunua mishumaa, wamenunua anointing oil, wamenunua vitambaa, mpaka hiyo udhaifu yote wameshambazia washirika. Sio kila mshirika tu na handkerchief na kitambaa. Maji wameweka picha ya pastor, anointing water, anointing soil, anointing soap, anointing soil au sand. Pengine hata maji yenyewe ni mkojo yake ya asubuhi. Mganga akasema ili watoe pesa nyingi wauzie hii maji, wakishakunywa watakuwa na kuwaza tu kwa kutumia tu pesa, kwa kutumia tu pesa. Unakunywa mkojo wa huyo mtu. Maombi hutaki. Kila kitu weka Mungu mbele. Timotheo anasemaje? Timotheo wa kwanza 2 kuanzia penyewe. Changamka.
Timotheo wa kwanza 2 kuanzia 1.
Ndio.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Shikilia hapo. Kabla ya mambo yo, rudia vizuri kidogo tu.
Timotheo wa kwanza 2:1.
Ndio.
Basi Kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Haleluya! Kabla ya mambo yote, kitu ya kwanza, sala, dua na maombezi na shukrani zifanyike kwa watu wote. Hiyo ndio faida ya kuomba. Kama hujaanza foundation ya nyumba, Mungu kwanza. Kama hujafungua biashara, Mungu kwanza. Hey, hata hiyo sehemu ingine inahitaji maombi. Kabla mambo yote uombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wakulima mko, kabla shamba haijalimwa, maombi kwa Bwana Yesu asifiwe. Hey, pigia Yesu makofi hata kama hujaelewa, piga makofi. Si imeandikwa kwenye Wakorintho ama hakuna hapo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe hutaki kuomba, unaona mambo yendi mzuri. Pastor, nimechoka kuishi na mke mwenzangu kwa nyumba. Tunakaa tu kama mandugu, brother and sister. Wewe mwenyewe hutaki kuomba mikosi toke kwanza, ndio shamba ilimwe. Haijalishi ni nusu ploti, eka, 4 acres, inategemea. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Biblia imebeba kila kitu, hakuna mahali haijapungukiwa. Hey, kama uombangi hiyo sehemu, jua leo umuhimu wa maombi katika hiyo sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hiyo siku hiyo mambo inaenda mzuri, hata unaweza pelekwa outing town kubwa sana, utapelekwa ni Bumala. Wanakununulia tu kale kanjugu kando barabara, kumbe kumbe chisua kama unapenda. Huwa hapo mushroom Alafu ile ice cream ya shilingi 10. Mzee moja we moja. Sasa mnatembea polepole kwa barabara mkiona mazingira mazuri na soko mpya ya Bumala. Hapo nashukuru Mungu, mzee amenipeleka outing. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Wewe unaongea ambaye hatujaenda town yoyote. Ukipelekwa Bumala unashukuru Mungu, na sasa ukiletwa Mundika si utafaint. Ezekieli 22:30 ninapomalizia malizia. Ezekieli kwa Old Testament.
Ezekieli 22:30 inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Maombi ilisaidia hata Danieli 9:3. Wayahudi wakafunga kwa kufunga na kuomba, wakashinda vita. Walitakana wawae Wayahudi wote.
Danieli 9:3.
Ndio.
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Ndio. Wakati mambo ilikuwa magumu kwa Danieli, ilibidi Danieli aanze aingie.